Unajisikiaje babangu kwa nyakati hizi ngumu ambazo umeenda kuipata? Tunaweza kusema kwa namna moja labda ni pigo au kwa namna moja ni furaha kwa upande mwingine. Kwa kuona define vipi hii upande mmoja ambao tulioko?
Kwa hali ya kimwili tunaweza kusema ni pigo, lakini kiroho ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukapinga wala kutofautisha mpango wa Mungu, ni lazima utimie tu. Hata wanadamu wakizuia, lazima mpango wa Mungu utatimia.
Labda kwa siku chache au naweza nikasema kwa siku chache kwa mwaka, labda siwezi nikajua ni miezi mingapi ambayo umeweza kuingia kwenye ukatibu na kuanza kufanya kazi. Kwa siku chache ambazo umeweza kufanya kazi, labda ungeweza kumhadisia mzee ni alikuwa ni mtu wa aina gani pale ambako ulikuwa ukimwasilishia shida za waumini, wewe kama katibu na wewe kama mratibu wa kanisa?
Ndiyo, mzee kwa kweli alikuwa mwelewa sana na mvumilivu. Yale yanayotokea akipata changamoto zikitokea, ni kwa miaka 2 hivi mimi ni katibu sasa. Kwa hiyo tumekaa vizuri, tumeelewana vizuri na mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Pale ambapo kuna ugumu tulikuwa tunakaa tunaomba wote kwa pamoja. Naona maombi yetu yalikuwa sio ya kabineti yetu tu. Yale ambayo yalikuwa magumu kwetu kwa tunashirikisha na kanisa pia na wanatuombea pia. Naamini kwa pamoja ndio maana tunaweza kama hivi.
Labda nitake kitu kimoja kwako mzee wangu. Wasiwasi ni mkubwa sana kwa waumini kwa sababu wengi wameonyesha hisia zao namna walivyokuwa wakimpenda baba, na wengi wanamuelewa baba alikuwa ni mtu aina gani, na watu wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na uongozi unaokuja kwamba labda utakuwa upo tofauti na marafiki wa jirani. Tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, kasi jirani zinadai kwamba labda inawezekana ikawa labda ni anguko mojawapo la Ebeneza. Wewe una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Ninaloweza kuambia waumini ni kwamba wao wavumilie, kwa sababu hawawezi kupangua mpango wa Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Kila ambacho alikuwa anafanya baba ameachia wengine watakiendeleza, na inaweza kuwa ni zaidi hata wanavyofikiria. Kwa hiyo wao wavumilivu tu, tumwachie yote Mungu. Mungu ndiye anajua.
Asante.